Kwanza naitwa Riziki Yusuf Bendera almaarufu Mbongo Mbongo, natokea Arusha na mimi ndio afisa mhamasishaji wa mkoa wa Arusha wa kamati ya Simba Week to Simba Day. Simba Day nimeona timu yangu kwa ujumla, timu yangu imeonyesha na uwezo mkubwa sana kabisa, kwa sababu kipindi cha kwanza tumecheza vizuri na kipindi cha pili tumecheza vizuri, hamna mbeleko, hamna nyekundu. Na sijaondoka Chuga nikasema niangalie na watani wangu Young Africans. Natoka kwenye tamasha lao muda huu na nimeona namna walivyocheza. Labda nikwambie ndugu mtangazaji, Young Africa kwenye ile tamasha lao pasingo kuwa na mbeleko ile kadi nyekundu, basi wasingefanya performance nzuri kama kipindi cha pili walichokifanya, kwa sababu kipindi cha kwanza amecheza chini ya kiwango na kipindi cha pili baada ya nyekundu ndo ule ubora wao ninaofahamu hata mimi mtani wao ndo nikauona. Nakwambia tarehe 8 kwa ile damu changa nilokuwa nayo Simba Sports Club na ile spidi iliyokuwepo kwa wale wachezaji, tarehe 8 mtani hatoboi, si chini ya goli 2 tutatoboa.
Kwa ujumla kikosi chako cha Simba unakitazamaje sasa mara baada ya mchezo wake wa Simba Day kuelekea katika mchezo wa tarehe 8?
Nakumbuka kama 2018 tulivyosajili damu changa, na msimu huu timu yangu kila kombe itakayoshiriki Simba basi atafika hatua kubwa sana. Yaani hilo kombe kama la ndani nafasi kubwa atapewa Simba na wengine watafuata. Na kwa kikosi kile hata shirikisho tunapoenda tutafanya vizuri, kama sio nusu. Utanikumbuka ndugu mtangazaji, kwa sababu tuna wachezaji ambao kwanza wote wana spidi, lakini cha pili wana muunganiko na kocha wetu kashawajua, ushahidi wake namna jana tulivyocheza.
Na kikosi cha watani wenu wa jadi pia ambao nao weekend hii wamecheza mechi yao katika siku ile ya wananchi, nao umekitazamaje kwa ujumla na unaona ushindani utakuwaje?
Penye ukweli mimi nazungumza ukweli kwa sababu napenda football. Young Africans sio kwamba wana timu mbaya, wana timu nzuri, lakini kwa nikilinganisha Simba na Yanga kwa matamasha hayo mawili, performance nzuri na bora ilikuwa kwa Simba Sport Club. Kwa hiyo kwa kupitia matamasha haya mawili, sehemu yoyote anaposhiriki Simba, sehemu yoyote anaposhiriki Yanga, kipaumbele atakuwa Simba Sports Club kwa namna alivyocheza kwenye tamasha lake, hapajakuwa hata na mbeleko wa kadi nyekundu.
Kwa ujumla msimu unautazamaje sasa utakapokuwa na ushindani?
Azam sijamuona, lakini kwa upande wa hizi timu zingine hasa hizi kubwa mbili nimeziona, na bado kama unavyojua Simba na Yanga ni timu kubwa, zina mbinu nyingi, zina wachezaji wazuri. Kwa hiyo bado binafsi kwa matamasha haya mawili niliyoyaona, nawapa nafasi Simba Sports Club namba 1, namba 2 Young Africans. Hao wengine siwezi nikawazungumzia kwa sababu bado sijawagugo vizuri.
Na kikosi chako umekitambulisha weekend hii, unakitazamaje? Pengine usajili huu umewafurahisha au pengine ni usajili ambao ni kwa matakwa tu watu fulani?
Bwana, ni usajili mzuri. Ule usajili sio wa kumhitaji mtu fulani. Ule usajili ndio usajili wa mafanikio ya Simba Sports Club tuliokuwa tunautaka sisi, sio wachezaji kukaa miaka 20 pale. Hapana, tumeleta wachezaji wazuri, vijana. Ndio maana nimekuambia kama 2018 usajili huu kama huu tuliufanya na ukatulipa. Kwa hiyo naona usajili huu utatupa mafanikio 2024, 2025 ama msimu huu kwa ujumla.
Chochote cha kumalizia juu ya watani wenu sasa, mnakwenda kucheza katika mchezo wa dabi kubwa, mchezo wa ufunguzi.
Wewe mtani wangu wa Young Africans, narudia tena, tarehe 8 hauwezi ukatoboa. Hauwezi ukatoboa na hauwezi ukatoboa. Lazima tutawafunga si chini ya goli 2 kwa namna walivyocheza, kwa namna sisi jana tulivyocheza. Uwezo wa Yanga kumfunga Simba hawana.